بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه حقا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ndugu zangu Waislamu, imani yangu ni kwamba nyote hamjambo. Kwanza ninamshukuru Allah jalla fi'ala na nazitakia rehma na amani zimshukie kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Insha Allah, kwa kweli kwanza nitaomba radhi kwa sababu nilikuwa niko mbali kidogo, na hata katika safari nilikuwa nayo bado sijaendelea kufika. Kwa hiyo naamini insha Allah nitakuwa mwepesi kwa siku ya leo hadi hapo Allah akitujalia insha Allah kuweza kupata nafasi nyingine tena ili tuweze kuingia katika mlango mpya. Na leo kama gisi nilivyoahidi katika wiki iliyopita, insha Allah nitagusia gusia mada za mwisho mwisho katika mlango wa adhana. Ndugu zangu Waislamu, ni kwamba kama tulivyokuwa tukifuata sote katika darasa, kawaida kuna baadhi ya watu huwa wanajiuliza, je, baada ya adhana kutolewa mtu anaweza kaswali hapo hapo? Na kama jibu ni ndiyo, tunayoona misikitini ni tofauti, kwa sababu msikitini adhana inatolewa alafu wanasubiriwa watu ili wafike kama dakika 10, 15, na watu wamechukulia kwamba ni ada, baada ya adhana lazima watu waikae wasubiri huyo muda wote. Kiukweli ndugu zangu Waislamu, baada ya adhana, haya masuala ya kusema kwamba mtu anasubiri mfano dakika 10 au 15 sio lazima, yanatokana na mazingira na hali ambayo ipo, kwa sababu kama mfano adhana imetolewa na msikiti umejaa na hamna mategemeo labda ya kusubiri wengine, papo hapo mnaweza mkaswali na wala hamna ubaya wowote katika hilo, ndugu zangu Waislamu. Jambo lingine, ikiwa kwamba adhana misikitini inatolewa alafu watu wanasubiri kama mfano dakika 5, 4, ni kutoa nafasi au na fursa ili yule aliyekuwa nyumbani angalau atakaposikia adhana, kwa sababu ni wito, watu waelekee msikitini. Kwa hiyo watu wanaweza wakasubiri dakika 5 au hata dakika 10 kutokana nafasi ambapo wana imani ya kwamba kwa mida ambayo wanaona kwamba watu watawachukua ili wafike msikitini. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, chukulia mfano adhana inatolewa sehemu ambapo kuna msikiti kama sokoni. Katika nafasi kama hii, bila shaka sokoni msikiti utajaa moja kwa moja, kwa sababu ni hapo hapo watu wapo na ni wengi. Bimaana ya kwamba mtoa adhana baada ya kumaliza adhana, baada ya kuitoa adhana hiyo, anaweza akakimu sala. Lakini tuwe makini katika jambo limoja, ndugu zangu Waislamu. Mtoa adhana kazi yake ni kutoa adhana, na imamu kazi yake ni kutoa ruhusa ili mtoa adhana akimu sala. Kwa hiyo mtoa adhana hana ruhusa ya kusimamisha ya kukimu sala isipokuwa baada ya imamu kuingia. Kwa hiyo atakaye kuwa ni mtoa adhana asikimu sala hata kama mida itakuwa imeingia, mithali bado hajamuona imamu, lazima amsubiri imamu aingie. Kawaida ndugu zangu Waislamu, imamu ikiwa atakawia, mtoa adhana hana haki ya kusimamisha sala moja kwa moja, hata kama dakika 3, 4, 5 zitazidi, anaweza akasubiri hadi imamu aingie. Lakini akishakuwa na uhakika, labda mfano imamu amesafiri au wana uhakika labda kama yupo katika mizunguko mingine, hapo hamna tabu, yeye anaweza akafuata msaidizi wa imamu Atakapoingia mimbari moja kwa moja anaweza kumwambia aqimi sala, simamisha au qim sala. Na jambo lingine ndugu zangu Waislamu ambalo tuna ada sana ya kuwa tunasahau ni kwamba kama nilivyosema, muadhini anatoa adhana, naam ndio, lakini imamu lazima ampe ruhusa ya kuweza kukim swala. Na subhanallah, jambo lingine ndugu zangu Waislamu ambalo pia linaambatana na mada hii, tuna ada, hata mimi kibinafsi nilikuwa na ada kila mara utaona msikitini wakati muadhini anaanza kukim sala, utawaona watu wanaikaa, pamoja na kuwa ameanza kukim sala, anaposema Allahu akbar Allahu akbar, watu wameikaa, lakini anaposema qad qamati sala, hapa ndipo unaona watu wote kwa mpigo wanasimama. Masuala haya ndugu zangu Waislamu ni kwamba hayana uthibitisho wowote, isipokuwa tu lile neno ndio pale anakuwa anahakikisha ya kwamba yani qad qamati sala, mida sasa kusali imetimia. Watu kwa maana tu wanapita wanafanya harakati za kusimama kunako hili neno. Kwa hiyo hapa ni kwamba wewe unaweza ukasimama wakati tu anaanza kukim sala, wala hamna ubaya wote, na unaweza ukasimama wakati anaposema kad qamati sala, na unaweza ukasimama dakika ya mwisho, lakini min babi aula wa min babi ahsan wal afdal an taquma inda iqamati as-salat. Na ni bora na ni katika njia nzuri sana zaidi mtu asimame tu papo hapo sala itakapokuwa inaanza kukimiwa. Hayo ndiyo maelekezo na mapendekezo ya wanavyuoni kwa wingi. Na jambo lingine ni kwamba mtoa adhana si sharti atoe adhana hali ya kuwa yuko na udhu. Unaweza ukatoa adhana hauna udhu, alafu baada ya kutoa adhana ukaenda kufanya nini? Kutawadha. Na katika maana nyingine, subhanallah, je, wakati mtu yuko anatoa adhana anaruhusiwa kusema? Hamna ubaya wote, lakini sharti mazungumzo yake yasiwi marefu yakasawazisha ile adhana. Na hapa tunazungumzia kama kuna hali ya hatari mfano. Kwa hiyo mtoa adhana anaweza akatoa adhana Allahu akbar Allahu akbar, alafu akashughulishwa na maneno akajibu, alafu akaendelea na adhana yake kama kawaida. Kwa hiyo haya yote ndugu zangu Waislamu, hamna yani ubaya ndani yake wala hamna jambo lolote. Unaweza kutoa adhana kama nilivyosema, alafu baadaye ukaenda ukatawadha ukarudi, alafu ukaswali. Na jambo lingine ndugu zangu Waislamu, hususan kwa watu wa adhana, si vizuri na ni makosa mtu kutoa adhana kisha ukatoka katika huyo msikiti ukaenda sehemu nyingine, au ukatoka nje kabisa katika mambo yangine. Wakati adhana inatolewa ni bora sana zaidi uikae usubiri hadi uswali, na baada ya swala unaweza kaondoka kama kawaida. Na kadhalika hata maamuma ni marufuku yeye kuingia msikitini baada ya adhana kutolewa, alafu baada ya adhana ashike safari yake aondoke, Allahumma illa katika hali ya dharura. Na subhanallah, nataka nizungumzie jambo ambalo pia lina umuhimu wake. Wakati unapoingia msikitini, baada umeona kwamba muadhini anataka kutoa adhana, ni bora na ni vizuri sana zaidi usubiri adhana iishe. Mithali umeshaona kwamba adhana itakutolewa, baada ya adhana kutolewa unaweza ukafanya nini? Ukaswali rak'ataini sunna, hamna lolote wala hamna ubaya wowote. Na kuna swali lingine ambalo kila mtu anajiuliza, je, ni makosa kuswali bila adhana na iqama, au ni makosa kuswali kwa iqama peke yake bila adhana? Kwa kweli mambo haya wanavyuoni wanazungumzia, wakasema ya kwamba yani waqama fasalla bihim fi jamaa wa inshaa salla min ghairi adhan wala iqama. Mtu anaweza kuswali bila kutoa adhana na bila kufanya iqama, hamna ubaya wowote, lakini mara nyingine ni bora sana zaidi hata angalau utumie nini? Utumie iqama kabla ya kuswali.
Yani akali shay, yani kwa uchache ndugu zangu Waislamu, ufanye iqama Allahu akbar Allahu akbar, kisha uswali. Lakini haimaanishi ya kwamba wewe ukiswali bila adhana bila iqama ya kwamba swala yako sio sahihi. Na katika subhanallah, ndugu zangu Waislamu, faida ambazo pia lazima tuzijue ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia wakati adhana inatolewa ni kwamba shaitani anakimbia, na shaitani akikimbia, mpaka Mtume alituambia kwamba adhana huwa inampa hofu kubwa sana shaitani, mpaka katika maana Mtume alituambia shaitani huwa anakimbia mpaka sauti ya rehe kutoka tumboni mwake inasikilizika au watu wanaweza wakaihisi katika njia nyingine. Bi maana shetani anaposikia adhana anakimbia mpaka anatoa rehe katika tumbo lake, kuonyesha kwamba adhana kwa kweli inamsumbua. Na ndio maana wiki iliyopita niliposema, ndugu zangu Waislamu, wakati mnapokuwa mko watu wawili au jamaa mmekaa mnazungumza, alafu pakatoka la qadar Allah ukorofi au yani swali la kutokuelewana, mnaweza mkatoa adhana, na mnapotoa adhana basi inakuwa ni sababu ya shetani kukimbia, kwa sababu popote pale kuna ugomvi, popote pale kuna matatizo ya watu kuweza kurejeshana maneno mabaya au kuzungumza maneno ambayo si mazuri kidini, moja kwa moja shetani pia anakuwa yupo sehemu kama hiyo. Kwa hiyo hapa wakati adhana inatolewa ni kwamba anakimbia. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba wakati adhana inatolewa moja kwa moja shetani anakimbia, hali ya kuwa tumboni mwake akitokwa na rehe, kuonesha kwamba adhana inamsumbua, inampa shida sana shetani. Lakini subhanallah, ndugu zangu Waislamu, baada ya adhana shetani huwa pia anarudi, na anaporudi lengo lake ni kuja kuwashawishi wenye kuswali, na wakati iqama inatolewa anakimbia tena, anakimbia mara tena, yani kwa mara nyingine. Kwa hiyo wakati watu wanaswali, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba sheitani anarudi, anakuja kutia wasiwasi katika nafsi na tafakari za waswaliji. Kwa hiyo moja kwa moja mtu akatuambia fala yadri ma yusalli, yani mtu anakuwa hajui je ameswali raka 4 wala ameswali raka 5 wala ameswali raka 4. Kwa hiyo haya ni maswala ndugu zangu Waislamu ambayo subhanallahi alazim yapo na sheitani, na ndio maana wanavyuoni wakapendekeza atakapokuwa mtu anataka kuswali ni vizuri kama atakuwa na muda atoe adhana, na kama atakuwa na huyo muda basi iqama inamtosheleza, kwa sababu ni moja miongoni mwa sababu za kufanya nini, za kuikimbiza hiyo sheitani. Ndugu zangu Waislamu, katika masuala kama haya ni kwamba kama tulivyozungumzia, si vizuri kutoka baada ya kuwa adhana imetolewa, na ni bora sana zaidi wakati adhana inatolewa mtu aikae na aswali hata angalao zile kablia na zile baadia pia baadaye. Na katika njia au nyingine ni kwamba tunakuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yani alikuwa kila mara anawahamasisha masahaba na anawaelekeza ya kwamba yani zile rakaa tulizozungumzia ambazo mtu anaziswali, yani anapokuwa mtu anajitahidi kuziswali kabla na baadia, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala atamjengea nyumba katika pepo yake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, yani haya ni masuala ambayo nilipendelea kwa siku ya leo kwa kweli tuweze kuyazungumzia. Na katika mambo pia yangine ya faida ni kwamba mtu anapokuwa yani msikitini hususan baada ya swala, kama sote tunafahamu, baada ya swala alhamdulillah umemaliza, ni bora sana zaidi ukabaki kama una nafasi ya kubaki, kwa sababu katika hadithi ambayo aliyoashiria Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba mtu anaandikiwa thawabu za kana kwamba yuko anaswali midhali yuko msikitini baada ya swala. Na hizi kwa kweli ni fadhila na ni kheri, ni katika khairati ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizijalia umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu yani kinyume na hapo, kwa wale ambao labda hawakupata nafasi ya kuweza kufuata visomo vilivyobaki, ni kwamba katika wanawake mwanamke pia kama ni wanawake peke yao, sawa, kama ni wanawake peke yao, kwa kweli wakipendelea kutoa adhana na wakipendelea pia kufanya iqama hamna ubaya. Kwa hiyo hapa tunapata hadithi kutoka kwa Bibi Aisha radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu lake. Mama yetu anasema annaha ni kwamba inapokelewa kwamba Bibi Aisha annaha kana tuadhin wa tuqimu wa taumu nisa. Huyo huyo mama yetu Bibi Aisha alikuwa kama kawaida yake, yani akitoa adhana, na anapotoa adhana katika huyo huyo wakati anaqimu na anawaswalisha wakina mama. Lakini sasa swali liko hapa, kama mfano ni sehemu ambapo kuna watu wengi alafu kwa mbali labda kuna wanaume, basi katika hali kama hii kina mama kama tulivyosema wanaweza wakaswali bila adhana na bila ikama. Na katika hadithi hii ni kwamba tunaona Bibi Aisha alikuwa akitoa adhana na alikuwa pia akikimswala na akisimama kati yao akiwaswalisha kina mama. Na kama itakuwa ni swala za jahran alikuwa akisoma, lakini kwa sauti iliyokuwa fupi sana kiasi ambacho ni wale wenye kuswali naye ndiyo wanamsikia. Kwa ndugu zangu Waislamu, hapa tunazungumzia mfano kuna yule mtu ambaye anaswalia nyumbani na kuna yule mtu ambaye anaswalia msikitini. Yaani chukulia mfano kama umeingia msikitini alafu wewe umeingia umekuta Waislamu wameanza kuswali, je, hapa alafu mkajikuta mko mfano watu watatu au wanne mnataka mswali jamaa, je, mtalazimika kutoa adhana na kukimu swala? Kwa kweli yani hapa una choice, yani una ikhtiyar ya kutoa adhana na mkakimu sala, au mkitaka mnaweza tu mkaswali kwa iqama peke yake bila kutoa adhana. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo pia ndugu zangu Waislamu tunapata katika maelekezo ya wanavyuoni wetu ambao tunawakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pointi ambayo ipo mara nyingi sana. Nataka nikupatieni mfano mdogo. Hata mtu ambaye ada yake, licha ya kusema kwamba yani kama adhana imetolewa si vizuri mtu kutoka, yani alkhuruj min almasjid ba'da aladhan, yani swali la mtu kutoka msikitini baada ya adhana. Tumezungumzia mfano hata kuingia msikitini, unapoingia msikitini si vizuri utoke bila kuswali rakaa mbili, zile zinaitwa tahiyatul masjid. Yani nakupa mfano, yani wewe ni mtu kawaida, alhamdulillah, una ada labda, au siku hiyo ulikuwa umepita karibu na msikiti, alafu ukataka uingie msikitini kuchukua kitu. Kwa hiyo ni bora sana zaidi ndugu yangu Muislamu, unapojaliwa kuingia msikitini, basi angalau kwanza ingia na udhu, sawa, ni bora sana zaidi. Alafu utakapokuwa kwa msikitini, jitahidi angalau kabla kutoka usali rakaa mbili, hizo zinaitwa nini? Tahiyatul masjid. Yani hata kama lengo lako ilikuwa sio kusali, bali ilikuwa tu ni kuingia na kuchukua kitu. Kwa hiyo moja kwa moja katika hali kama hii unaingia, unapiga raka zako mbili, masha Allah, alafu unatoka. Haya ni maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini nimezungumzia hadithi moja ambayo nataka niweke wazi sana. Unaweza kumkuta mtu, subhanallah, Allah tusamehe na atuongoze, mtu anaingia msikitini, adhana imetolewa, alafu anaanza kupurua swala peke yake haraka haraka, alafu yeye huyo anakimbia. Subhanallah. Kwa kweli kama ana dharura hiyo inaeleweka, lakini kama hamna dharura ambayo inaeleweka na inakubaliwa na dini, kwa kweli mtu huyu anakuwa ametumia makosa. Na hususan Allah subhanallah, hususan unaweza kumkuta mtu anafanya hivyo labda kwa sababu ya mechi, anaona akisubiri imamu asali asalishe, yani labda kama dakika 20 zitampita katika kipindi cha mpira au kipindi cha mechi. Kwa hiyo anaingia msikitini tu anasali na purapura chap chap, alafu hiyo anaondoka. Sikia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia nini katika masuala kama hayo. Hadithi ilipokelewa na Abu Huraira anasema, amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha kuntum fil masjidi fanudiya bis salati fala yakhruju ahadukum hatta yusalli. Mtakapokuwa mko msikitini adhana ikatolewa. Hii ndio nafsu hadith. Sawa? Rawahu Ahmad wa isnaduhu sahih. Ya anasema mtakapokuwa mko msikitini, idha kuntum fil masjid, mtakapokuwa mko msikitini, sawa, adhana fanudiya bis salat, na adhana ikatolewa, fala yakhruju ahadukum, basi asitoki mmoja wenu, yani baada ya kuwa adhana imeshatolewa, fala yakhruju ahadukum, basi mmoja wenu asitoki hata yusalli, mpaka aswali. Na makusudio hapa hata yusalli bimaana hata yusalli ma'a al-imam, mpaka aswali na nani? Na imamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, yani haya ni mambo ambayo lazima tuyaweke katika itibar, kwa sababu ni katika mambo ambayo pia yanasababisha mtu kushangaa. Huko msikitini unamkuta mtu anaingia baada ya adhana alafu anapiga piga raka zake anaondoka. Wallahi unaikaa unajifikiria, unajiuliza swali, huyo mtu vipi yani? Allahumma illa labda kama nilivyotangulia au nilivyotanguliza, kama mtu ana dharura ambazo ni za kutokuepukika, hapo bila shaka anakuwa yupo na udhuru ambayo inakubaliwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, yani bimaana ya kwamba katika hali kama hii si vibaya mtu kuweza kusubiri, na ni bora sana zaidi mtu asubiri hadi atakaposali, na baada ya kusali insha Allah anaweza akaelekea katika mizunguko yake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, yani kwa kweli namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa haya machache ambayo nimeyazungumza kwa siku ya leo, itakuwa ndio mwisho wa darasa letu la leo, kutokana na hali ambayo mlisikia kwamba hapata kuwepo maswali, na naamini kutokana na pia yani vipengele vilikuwa vimebaki, vilikuwa vipengele vidogo sana, lakini insha Allah ndugu zangu Waislamu, kama patakuwepo swali lolote ambalo kati yetu tutapendelea kuuliza, kwa kweli nitakuombeni insha Allah kama gisi mlivyomsikia ndugu yetu ndugu Omar alivyotamka, Allah mlipe kila kheri ya kwamba atakuwa hayupo, lakini acha insha Allah kwa siku ya leo nikomee hapa ili niweze kuachia, labda sijui, labda shekhe wetu ameshaondoka kwa sababu alikuwa amezungumzia ni saa 1, lakini naona ni saa moja kasoro 10. Kwa hiyo nitatizama kama atakuwa bado yupo, kama yupo insha Allah nitaacha nafasi ya kuuliza maulizo yenu ili muulize maulizo yenu, na kama atakuwa ameondoka basi bila shaka hapatakuwa ubaya wote, nitakuwa nimekomea hapo, na nitamwomba Allah kwa kweli, ndugu zangu Waislamu, kama tunavyotamka kwa mara nyingine, Allah atupe nguvu na moyo wa kuweza kuendelea darasa hizi, na tunasoma katika kitabu cha Said Sabiq Fiqh Sunna, yani ni fiqh sunna ya shekhe wetu Allah mlaze mahala pema Said Sabiq, alipokuwa akizungumzia mlango wa al-adhan. Na bila shaka kama patakuwepo lolote lile, naomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kila la kheri, sote pamoja tufuatilie darasa hizi, na insha Allah thumma insha Allah, Allah akitupa uwezo na akitupa uhai hadi wiki itakayokuja tutazungumzia basi yani mada nyingine ambayo pia inazungumzia shurutu sala, ambazo ni sharti za sala ambazo ni khamsa, ni tano. Kwa ndugu zangu Waislamu, nitakomea hapa nikimwomba Allah tabaraka wa taala akubarikini nyote wale ambao mliosikia mhadhara kwa siku ya leo. Allahumma ya Allah ya Karim inna nasta'inuka wa nastaghfiruka. Allahumma ya Allah ya Karim علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم يا الله يا كريم إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. اللهم يا الله يا كريم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا الله يا كريم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا منا شقيا أو مطرودا. Ya Allah ya Karim, e Mwenyezi Mungu, popote pale ndugu zetu wana matatizo na shida, ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba uondolee matatizo. Ewe Mwenyezi Mungu, yoyote yule ambaye anajipa muda kwa kufuata darasa hizi, e Allah, e Allah nakuomba umbariki na umbariki familia yake. E Mwenyezi Mungu, sote tuna yetu mazito, lakini ya Allah utujalie mazito hayo na mengi hayo yasiwe sababu ya kutuzuia sisi kufuata elimu na kuweza kufuata yale ambayo tumefunzwa na kiongozi wetu na mwalimu wetu, kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya Allah ya Karim, e Mwenyezi Mungu, kila mzazi popote pale alipo ni mjamzito. Ya Allah, wa anta a'lamu minna bihadha al-amr, popote pale mjamzito yupo, e Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Allah ya Karim, atakapojifungua siku yoyote ile ambayo umemwandalia, Basi ya Allah asisahau insha Allah kumtolea mtoto wake adhana atakapokuwa amejifungua siku hiyo. Mwenyezi Mungu, tuzidishie elimu na utupatie moyo tuwe tunawatolea watoto zetu adhana wanapokuwa wamezaliwa. Mwenyezi Mungu, hakika kati yetu kuna wale ambao walizaliwa bila kutolewa adhana. Basi ya Allah, chochote kile ambacho mtu atakipata kama kinga na kama sitra anapokuwa anatolewa adhana, na sisi ambao labda tujaliwa kutolewa adhana, ya Allah tunakuomba basi tubarikie katika maisha yetu na uweze kutujalia kila la kheri kama gisi ulivyojalia wale ulivyojalia kheri wale ambao walijaliwa kutolewa adhana. Mwenyezi Mungu, tuzidishie imani na utuelekeze mahala ambapo itakuwa ni kheri kwetu sisi wote daima, ya Allah ya Karim. Mwenyezi Mungu, hakika hakuna lolote linapatikana katika nchi isipokuwa kwa uwezo wako. Basi tujalie daima ya Allah tuwe tunapata nafasi ya kufata elimu na tuwe tunapata nafasi ya kufata na elimu hii ya Allah iwe ni nuru katika nafsi zetu, na iwe ni nuru katika nyoyo zetu, na iwe ni nuru katika macho yetu na katika masikio yetu na katika yale ambayo tunatamani katika maisha yetu. Ya Allah ya Karim, popote pale pamepatikana ndoa ya Allah, tunakuomba kwa siku ya leo ibarikie ndoa hiyo na wajalie watu hawa waweze kupata khair na baraka. Na popote pale ya Allah ya Karim ndoa zinaandaliwa, basi Mwenyezi Mungu tunakuomba wabarikie hao watu, uwajalie wao ni watu wa kheri, washikamane. Wale ambao wanatarajiwa kuweza kuunga ndoa katika maisha yao katika wiki hii na katika siku zijazo, basi wabarikie ya Allahu ya Karim katika lolote. Na wale ambao tayari wameshafunga ndoa zao, basi Mwenyezi Mungu tunakuomba lolote lile litakalokuwa ni la kheri, basi wazidishie kheri ndani yake, na lolote lile ya Rabbi ya Rabbal Alamin litakuwa ni la shari, basi Allah tunakuomba uweze kuwaepusha. Mwenyezi Mungu, tuko Ulaya lakini nafsi zetu tunaziona, kama kuna shari yoyote ya Allah katika hizi nchi ambazo tunaishi ndani, basi tunakuomba ya Allah ya Karim utuepushe sisi na watoto zetu na vizazi vyetu, utunawirie watoto zetu katika elimu. Kesho kesho kutwa ya Allah waikae mahala ambapo tunaikaa, wafunze waelekeze wengine watakao kuja baada yetu ya Allah ya Karim. Tunakuomba ya Mwenyezi Mungu tubariki katika hilo. Innaka qaribun mujibu da'awat wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.